Wengi wa waliopo hapa ni wasimamizi wa mashamba, lakini pia kuna maopareta wa hizi zana na vile vile kuna watu wa kumbukumbu na labda pia wale watu ambao wanashiriki kwenye uandaaji wa ile mipango biashara, kwa sababu hiki pia kilionekana kuwa ni kipengele muhimu sana. Sasa huko nyuma mradi ulipokuwa ukianza toka 2019, mojawapo ya maeneo ambayo yalionekana kuwa na uhitaji, si ndio, wa kujengewa uwezo ni kwenye hili eneo la zana za kilimo, kwa sababu kimsingi hizi zana za kilimo kwa maana ya matrekta labda na zile implements, si ndio, ambazo zinafanya kazi sambamba na trekta, zinazofanya kazi na trekta ni vitu ambavyo ni gharama, si ndio? Ununuaji wake ni gharama, lakini pia uendeshaji wake ni gharama, na kwa kweli kama visipokuwa na usimamizi mzuri, kuna uwezekano mkubwa vikawa chanzo cha hasara kwenye shamba badala ya kuwa badala ya faida. Na hili wakati mwingine linajitokeza. Mtu alikuwa na shamba lake eka kadhaa, si ndio? Alikuwa na kodi trekta, labda alikuwa na changamoto moja ambayo wakati mwingine anashindwa kulima kwa wakati kwa sababu hii huduma watu ya kulimiwa na matrekta kutoka nje watu wengi wanahitaji. Kwa baada ya kumiliki trekta, hiyo changamoto kwa upande mmoja inakuwa imeondoka, si ndio? Lakini baadaye tunajikuta na changamoto nyingine mpya. Ya kwanza, labda mara kwa mara hii zana imeharibika, si ndio? Zana imeharibika na labda tunahitaji vipuli, tunahitaji fundi, si ndio? Na pengine hakuna akiba yoyote ambayo inahusiana na mashine ambayo tumeiweka kuhusiana na hii. Sasa hii wakati mwingine inakuwa ni changamoto kubwa, si ndio? Inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu kwa namna moja au nyingine kila mtu anaona ni kama kuna uendeshaji wa shamba sasa umekuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo kuna mambo yanayohusiana na upande mmoja ya kiufundi, si ndio? Kwa maana ya kwamba hawa watu ambao wanaendesha hizi zana, si ndio, wanaendesha haya matrekta wanahitaji pia kujengewa uwezo au angalau kukumbushwa kuhusiana na namna bora ya kutunza hiki kifaa, namna bora ya kutunza hiki kifaa, namna ya kufanya labda hata zile service ndogo ndogo ambazo wakati mwingine umuhimu wake ni kwamba zinasaidia kufanya hii zana au hii mashine iweze kukaa kwa muda mrefu. Lakini vile vile kuna swala la mawasiliano, si ndio? Kuna manager wa shamba, kuna operator wa trekta. Operator wa trekta yeye anasema kitu hiki kinahitajika, si ndio? Kitu fulani kinahitajika. Lakini farm manager hana uhakika sana ikiwa hicho kitu ni muhimu, si ndio? Kina umuhimu, labda service inatakiwa kufanya, si ndio? Pengine operator analeta wazo hilo. Manager wa shamba hana uhakika sana ikiwa hiyo service ni muhimu sana kwa hicho chombo, service husika ni muhimu sana kwa hicho chombo. Matokeo yake labda hata anasema hivi, huwezi ukaendelea tu kuitumia kwa muda wa siku mbili tatu, tutafute tafute pesa. Na operator hiki chombo kikisimama, si ndio? Kikisimama maana yake hana kazi ya kufanya.
Analazimika kuendelea kukitumia, labda anaelewa, au wakati mwingine inawezekana pia haelewi sana, anajua hii service inatakiwa kufanyika, lakini ni ya muhimu kiasi gani na ina madhara kiasi gani, inawezekana isifahamike, kwa sababu unaweza kukuta madhara yanahusiana na yanakuja baadaye, si ndio? Yanakuja baadaye. Kwa hivyo warsha hii inalenga pia kuwafanya hawa watu, meneja wa shamba lakini pia operator, waweze kuelewana, si ndio, kwenye lugha kwamba hiki kitu lakini tuliambiwa, si ndio, au tulijifunza kwamba kisipofanyika madhara yake kwa wakati, madhara yake ni haya na haya na haya. Kwa huu ni upande mmoja, lakini kuna upande mwingine, wale ambao wamekuwa wakiandaa mipango biashara, si ndio, kwa ajili ya ule mfumo wa mkopo, si ndio. Kwenye huu mpango biashara kuna ambao masuala ya matrekta yamekuwa yakijitokeza. Kuna ambao wanasema tunahitaji matrekta mawili, kuna ambao wanasema tunahitaji trekta moja, kuna ambao wanasema tunahitaji matrekta matatu, si ndio? Na sasa kuna wakati, na sasa kuna suala pia la yes, labda mnahitaji kweli trekta, lakini hili trekta mnalolihitaji kulingana na kazi zenu linapaswa kuwa na uwezo kiasi gani, si ndio? Linapaswa kuwa na uwezo gani, na ili liweze kuishi, si ndio? Au liweze kudumu kulingana na yale maelekezo ya mtengenezaji. Unapofunga jembe, kama ni kufunga jembe, unapaswa kufunga jembe la namna gani, si ndio? Unatakiwa kuadjust vipi hilo jembe na mambo kama haya. Kwa utakuta kuna wakati mambo yanayojitokeza, tunataka trekta. Ndio wanachojua ni kwamba wanataka trekta kwa ajili ya kulima, lakini wanakutana na zile comment zinarudi, mnataka trekta, ehe, trekta ya aina gani? Inaanza tena kuleta shida. Trekta sasa wanatafuta tafuta, wakipata anaambiwa tena hilo trekta linatakiwa liwe na horsepower ngapi, si ndio? Haya, habari zote zikikamilika tena ndo anaanza masuala ya kutafuta labda wale suppliers, ndio, kwamba wakupe quotation ili tuweze kuweka gharama halisi kwenye mpango wa biashara. Lakini bado kuna masuala yanayohusiana na routine maintenance, ni maswali ambayo pia yanajitokeza, mtaidumishaje? Kwa sababu bado kutokana na hali halisi iliyopo. Sasa niseme tu kweli, kwa ile visit ambayo tumekuwa tukiifanya kwenye mashirika, watu wengi kilio chao ni trekta. Watu wengi kilio chao ni trekta, kwamba trekta bana inaharibika haribika, trekta bana trekta bana inatusumbua sana, trekta bana inakula pesa nyingi, trekta bana hiyo imekaa hapo ina muda mrefu, ina tuseme imekaa muda mrefu haijafanya kazi. Na wengine labda wana matrekta ya tangu mwaka 75, si ndio, au mwaka 80 wanaendelea kuyatumia, na unaweza kukuta kilio kilichopo pia ni hiyo hiyo, hii bana inakula mno, yani ina gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo kwenye warsha hii pia tunatarajia kujifunza kujua tukiwa tunatumia mashine labda ni muda gani stahiki ambao muda sahihi ikibidi kuiondoa au kuipunguzia kazi, kwamba badala ya kulima ianze kufanya shughuli nyingine nyepesi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba tutakapotoka hapa wote kwa pamoja tutaweza kushirikiana kuweza kudumisha hizi mashine, lakini pia kuweza kuchagua mashine ambazo zinaendana na shughuli ambazo tunazifanya. Na vile vile hatutasahau, si ndio, habari ya gharama, kwamba umiliki wa trekta ni gharama, si ndio? Umiliki wa trekta ni gharama. Kwa hiyo ni gharama zipi ambazo zinahusika, na ni wakati na Tutafanya maamuzi stahiki ikiwa tunahitaji kumiliki mashine au labda namna nyingine inaweza ikawa ni faida kwetu kuliko umiliki wa mashine. Kwa hiyo kwa ufupi naweza kusema hiyo ndo wazo la msingi kuhusiana na dhana hii.
Daima napenda kuwashukuru watu wa SATI ambao kwamba wao waliamua kutusaidia sisi mashirika ya kitawa katika kitengo hiki cha kilimo kwa kuona changamoto ambazo tunapambana nazo katika kilimo, lakini pia kwa kutambua umuhimu wa kilimo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa sasa tunasema kwamba mashirika yetu bila kilimo, nafikiri tulio wengi tusingeweza kufika mbali, kwa sababu bila uzalishaji wa chakula cha kutosha mashirikani tungekuwa kila siku tunashikana mashati. Lakini kwa sababu wengi tumejikita huko na kuangalia kwanza kitu cha kwanza shibe, ndio maana nafikiri kunakuwa na utulivu mkubwa sana. Hata kama tunahangaika kwenye pembe hizi zingine, tunajua kwamba chakula kipo na amani inakuwepo, utulivu unakuwepo. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo pia niwashukuru nyinyi ambao kwamba mashirika yetu yamewapa dhamana hii ya kushika vitengo hivi vya vinavyoendana na kilimo, na nyinyi ndio ambao mnatuwezesha kwa kiasi kikubwa sana kusimamia hayo mashamba, iwe pia kusimamia equipments zote zinazohusiana na kilimo, kuhakikisha kwamba kilimo katika mashirika yetu kipo na kinaleta tija katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivi masista, mjisikie kwamba mnaheshimika na tunawajali sana watu wa kilimo. Tunajua ni kazi ngumu, ina shuruba nyingi na wengi na pengine hatupendi. Mara mwisho mlipofika hapa nilisema ukimwambia saizi kijana labda ingie tu utawa mpeleke shambani, asubuhi utakuta amefunga sanduku anaondoka. Anaona ni kama umempeleka kazi ya utumwa. Lakini ni kazi pia ambayo tunaona hata huko nje watu wapo wanajikita na kilimo wanafanya, lakini tunapoingia kwenye mashirika ya kitawa, mtu labda anakuwa tayari na mambo yake kichwani anayotarajia. Ukimpeleka huko mwingine anakuambia hapana, samani mama, ataanza kutengeneza matatizo mengi ya mwili toka kidole mpaka kucha, kwamba kuona kila kona haiwezekani kushughulika hicho kitu. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana kwamba nyinyi masista ambao kwamba mmeaminishwa katika fani hii ya kilimo, niwashukuru sana na kuwapongeza pia wafanyakazi ambao kwamba mpo tayari kushirikiana na sisi katika mashirika yetu kuhakikisha kwamba kilimo kinashika hatamu katika kila kona na kinatuletea tija na kutuletea chakula cha kutosha katika taasisi au katika shirika. Naona pia ni kitu kizuri sana. Kwa sababu swala tu sio upungufu, unaweza kuwa hata na trekta hilo moja lakini ukalitunza bado likakufikisha mbali. Lakini kwa nafasi hiyo pia wengi tunashindwa. Tu wepesi wa kusema hatuna hiki na hiki. Sisi ambao tunakaa ofisini, unapokea maombi, unajaribu kufukuzia, unaposema kipo tayari, baada ya siku mbili utasikia trekta lenyewe wamegonga kitu fulani, au sijui kimefanyika kitu fulani, au unakuta pale limekaa na matope yaliyolima mwaka jana mpaka leo bado yapo pale pale hajaoshwa, kimefanya kitu. Kwa hivyo ni semina ambayo pengine inatujengea hata kuona kwamba kile kile kidogo tulichokuwa nacho, je, tunakitumia vipi na tunakitunzaje kusudi kituwezeshe wala kufika hatua fulani. Kwa hivyo mimi na washukuru na kuwapongeza sana, pengine itusaidie sisi sote kupata uelewa wa kuona hata kile kidogo tulichokuwa nacho matumizi yake yakoje na tunakitunzaje. Kwa hivi katika utambulisho pia nimejifunza mengi kutoka kila shirika. Nafikiri kila watu wamejipanga vizuri katika masuala ya kilimo, wahasibu, sijui mameneja, nani nani, hata mimi nimejifunza. Nafikiri kwetu pia ni darasa kwa masista wetu, wanachukua kitu fulani ambacho kitawawezesha pia kufanya katika shirika.
Mimi naitwa Sister Maria Goretti Haule wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo hapa Mbinga. Mara nyingi tunajulikana kama masista wa huruma wa Mtakatifu Vincent hapa Mbinga. Mimi nilikuwa katika semina hii kukokotoa zile hesabu kulinipa furaha na fundisho kubwa.
Tulifanya kazi hizi zote, lakini hatukuweka katika mahesabu, wala hatukuwa na kumbukumbu, wala hatukuwa na zana za kusema kwamba ukarabati tuweke pembeni, tutenge kila kitu katika safu zake, ili baadaye tuweze kupata hata faida ya kupata trekta lingine. Na walituhamasisha kusubutu kujaribu hata kuweka kama trekta letu lina kazi nyingi au chache, lakini pia kukodisha ili kuongeza tija ya uchumi ili liweze kuzaa tena trekta lingine. Aina ya matrekta na zana za kufunga kule nyuma, kwa mfano majembe ya kulimia, halo na mengineyo ambayo walitaja, mimi kwa haraka siwezi kuyashika yote, lakini ilikuwa semina nzuri iliyonifurahisha sana. Na maazimio tuliyoyaweka mioyoni mwetu, mojawapo mimi mwenyewe ni kusubutu kuanza kazi kwa kufuata yale yote waliotuelekeza. Na wale walimu waliobobea walikuwa kweli mahiri katika masomo haya. Wametupanua akili sana na wametuweka tuwe katika standard ambayo hatukutazamia kwa kuanza kilimo chetu kwa nguvu moja kwa msimu unaokuja. Na hata ule uliopo sasa tunaweza tukaufanya kwenye mashamba ya bustani na nini tunaweza tukafanya. Na ni fahari kubwa sana kutumia akili na nguvu zao kwa ajili ya kilimo, na wapanue mawazo yao kwa ajili ya kilimo. Wasomee wengi wao wawe katika fani za kilimo, wainue uchumi wa nchi, uchumi wao wenyewe na uchumi wa nchi.
Mimi ni Sista Adelita Mlongo, nimezaliwa jimbo la Njombe, parokia ya Njombe. Nimejiunga na shirika hili mwaka 1985 nilipofunga nadhiri. Nilikaa mwaka mmoja hapa shirikani. Mwaka 1986 tulifungua rasmi nyumba ya Lipilipili ambayo ni nyumba ya kilimo kule shambani. Kwa hiyo toka nilipotumwa rasmi niliambiwa ujifunze trekta na gari. Walinifundisha wale ambao walikuwa wakongwe kule kunifundisha. Kwanza nilijifunza trekta, baada ya kujua nilijifunza gari, nikaenda kuchukua license. Ni kazi niliyoizoea na naipenda, nikijua kuwa naitumikia shirika kwa njia hii ya kilimo. Nimefanya kazi yangu kwa moyo wangu wote. Pale nimekaa miaka 13. Baada ya pale nimeondoka, nimeenda shule ya Viziwi Songea Ruwiko, kitumikia shule ya Viziwi Ruwiko miaka 17. Nimefanya kazi kwa moyo wangu wote nikiwatumikia viziwi, nikikumbuka kuwa ninawatumikia maskini. 2018 nimetumwa nyumba ya Mkenda kuelekea huko Msumbiji. Nipo mpaka sasa naendelea kufanya kazi hizo, lakini sasa pale hatuna trekta la kilimo. Nimejifunza kitu kizuri sana kuona walimu wale walikuwa makini sana, mahiri. Unaweza ukafundishwa kwa wiki moja, yani ukajua kabisa zana za kilimo. Mimi niliyokuwa najua kidogo, wala kwenye trekta sikuona shida, ila kwangu ilikuwa ngumu kidogo mambo ya kukokotoa. Ila furaha yangu ilikuwa zaidi kuona wale walimu zaidi, mwingine mwalimu kijana zaidi anafurahia kazi yake na anafanya vizuri kwa kweli. Wote walifanya vizuri. Kazi hii wajione, wasijione kama ni duni. Kazi hii ni nzuri kwa sababu inainua kipato cha nchi na cha shirika. Bila kilimo kweli tungekuwa chini sana.
Tunatarajia kwamba hizo zana ziweze kusimamiwa vizuri, kwa maana ya kwamba zana ziweze kutunzwa vizuri, ziwe katika hali ambayo zinaweza kudumu, lakini zana ziweze kutumika katika hali ambayo zinaweza kuzaa faida. Sio kwamba zana zinaletwa katika mashamba, lakini kwa sababu pengine ya kutokujua zinatumika vibaya, na mwisho wa siku hizo zana zinafikia mwisho wa matumizi bila kuleta tija yoyote. Au trekta yenyewe imeletwa kwenye kituo husika ikiwa na thamani ya milioni 60, milioni 50, lakini tunatarajia kwamba labda pengine baada ya miaka 5 hiyo trekta liweze angalau kuwa limeweza kununua trekta jingine. Unapowekeza katika zana za kilimo, maana yake umewekeza fedha, lakini maana yake ni kwamba kuna watu wengi wanakutegemea. Kwanza kuna wakulima wanakutegemea kwamba wapate huduma za zana za kisasa. Lakini pia kuna yule ambaye amenunua trekta, mmiliki wa ile trekta amemwajiri dereva, lakini amewaajiri watumishi wengine akitegemea kwamba mwisho wa siku ni kwamba basi eneo la uzalishaji litaongezeka na chakula kitaongezeka na uchumi wa nchi utaongezeka, na kwa hiyo lengo lile la kiutume litakuwa limefanikiwa. Msimamizi au mhasibu au operator aweze kutambua kwamba mashine nilionayo kumbe ni rasilimali ambayo ikienda shambani kwa muda wa lisaa, kwa muda wa wiki moja inaweza kufanya kazi yenye kuwa na thamani kadhaa. Na kwa hiyo akishajua hilo, kwa mfano tunaposema capacity ya mashine inapimwa kwa kuangalia kiwango cha kazi kilichofanyika kwa muda. Maana yake wakulima wengi tumezoea kusema labda je, mashine hii ina uwezo wa kulima ekari ngapi kwa saa au hekta ngapi kwa saa. Wakishalijua hilo litawasaidia kuweka mipango yao ya kimaendeleo, lakini ya kibajeti, kwamba mimi trekta hii dereva atakapoenda kuitumia, aidha imekodishwa au inaenda kufanya kazi ya kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda zao fulani, mahindi kwa mfano, basi anaweza kupanga kabisa kwamba kwa sababu kutokana na hiyo huo ujuzi wa kujua mashine capacity au capacity ya mashine, anaweza akajua kwamba kumbe mashine hii nilionayo kwa siku inaweza kulima eneo kiasi kadhaa, lakini kwa mwaka, lakini kwa mwezi. Na kwa hali hiyo basi akaweza kupanga mipango ya matumizi kwa ajili ya kuandaa rasilimali zingine. Kwa mfano kama kwa mfano mashine atajua kwamba mashine inaweza kufanya kazi kwa siku moja ikalima hekta labda hekta 20. Kama inaweza kulima hekta 20 au ekari 20, basi anajua kwamba labda operator atamlipa fedha kiasi kadhaa. Na kwa hiyo msimamizi au manager atakapokwenda kwa mhasibu, na ile mhasibu alishakupata mafunzo haya, basi wote watakuwa wanaweza kuelewana, na kwa hiyo ile tunasema urasimu utakuwa umepungua. Lakini pia tunataka katika semina hii basi hata ule uchungu wa usimamizi wa zana za kilimo katika mashamba yetu, katika mashamba ya watawa, kila mmoja aweze kuhisi ule uchungu wa kujua kwamba depreciation ni adui sana kwa mtu ambaye ananunua mashine. Ananunua mashine siku ya kwanza, mashine mpya. Anapoileta ile mashine, either ameitumia au hajaitumia, ni kwamba depreciation inaendelea, haisimami. Kwa hiyo wanatakiwa sasa kuanzia leo au kutokana na mafunzo haya tunatarajia kwamba waweze kujua kwamba unaponunua mashine umeileta mpya, umeipeleka shambani au hujaipeleka, depreciation inaendelea, kwa sababu depreciation inaweza kuwa ni kwa asili ya vyuma, ni uchakavu unaotokana na hali ya hewa, lakini pia vumbi na mambo mengine. Lakini depreciation inaweza kutokeza kitu kingine tunacho au inaweza kutokana na au tunazungumzia kwa ufupi kupungua kwa thamani ya mashine iliyonunuliwa milioni 50, milioni 60, lakini imewekwa pale bila kutumika mwezi mmoja, miezi kadhaa. Ni kwamba hata kama haitumiki, haikutumia mafuta, lakini bado inaendelea kupoteza thamani, kwa sababu kuna kitu tunachoita depreciation, lakini obsolescence au kupitwa na wakati, kwa sababu hizo gharama zote inabidi wazitambue, na wanapozitambua basi waweze kuziweka katika kumbukumbu zao. Na mashine inapokwenda shambani ikazalisha, maana yake ni kwamba mashine itakapokwenda kufikia kipindi cha kuzeeka au kustaafu. Nimependa kutumia neno hilo kustaafu kwa maana kwamba kuna wakati mashine inafika mahali inachoka. Kwa mfano kipindi cha kuanzia miaka 12 mpaka 15 tungeshauri kwamba mashine mpaka hapo mashine hii isifanye kazi ya kwenda shambani kulima. Sasa kama imefikia muda huo kwamba haiwezi kwenda shambani kulima na hukuweza kuitafuti kukokotoa kile kitu tunasema thamani ya uchakavu na kwenda kuiwekea akiba ili mashine iweze ili iweze mashine ya awali iweze kupumzika, lakini mashine mpya iweze kununuliwa. Sasa tumejikuta katika hali ambayo kimazoea ni kwamba Trekta inanunuliwa, lakini kwa sababu pengine ya kutokuelewa vizuri, trekta inazeeka, halafu baada ya kuzeeka watu wanakwenda kwa labda kwa wakuu wa taasisi, wanakwenda kwa meneja wa vituo, wanaenda kwa maaskofu au wanaenda sisi kwa upande wa serikali wanaenda wizarani kwamba mashine imezeeka, tunaomba tupate mashine nyingine. Lakini tungependa kuwa na jamii ya Watanzania ambayo inakuwa na mawazo na mtazamo wa kuwa na rasilimali endelevu, kwamba utakapopata mashine ya milioni 70, mashine hii kwa vyovyote vile imenunuliwa milioni 70, lakini ina uwezo wa kufanya kazi kama nilivyosema, na mashine zinafanya kazi mbalimbali. Inaweza kulima kwa kuandaa shamba, inaweza kupiga haro, inaweza kufyeka, inaweza kusindika mazao mbalimbali. Kwa hiyo mashine hiyo itumike ipasavyo kwa wakati mwafaka na kwa usimamizi sahihi na makini, ili mashine hiyo iweze kuleta fedha. Kwa mfano, juzi tulipomaliza kipengele cha capacity, tukaona kwamba sisi pamoja na washiriki tukaona kwamba mashine kwa lisali moja inaweza ikalima ekari inaweza ikalima ekari hekta moja kwa kutumia jembe la upana wa mita 1.2 .28, inaweza kulima hekta moja kwa lisaa hili moja. Ina maana kwamba kwa vile trekta ni nzima inaweza kufanya kazi masaa 8, na kama inafanya kazi, inaweza kufanya kazi masaa 8, ina maana kwamba trekta ina uwezo wa kulima hekta 8 kwa siku moja. Na tulipopiga hesabu tukaona kwamba kwa siku moja kama hekta moja au kama ekari moja kwa mfano itakodishwa kwa shilingi 50,000, italipiwa shilingi 50,000 kwa wale wanaofanya ile tunasema hiring au mfumo wa biashara ya kukodisha matrekta. Basi kwa ekari 20 ambazo inaweza kuzilima kwa siku moja, basi anaweza kuvuna au anaweza kupata shilingi milioni 1. Hiyo milioni 1 ukatoa hela ya mafuta takriban 500,000 na nyingine za dereva na nini, unabaki karibu kwa siku tulivyoona tu anapata 328,000 kwa siku. Kwa mwaka, kwa wale ambao wako kwenye msimu ambao wanaweza kulima labda kwa siku labda siku 120, anaweza kupata takriban milioni 38 kwa mwaka huu mmoja.